Kenya kwa nafasi ambayo umenipatia. Kwa majina ni Kelvin Kisia kutoka Vihiga County, Sabatia constituency. Kuna jambo moja ambayo nataka niongee kwa sababu ya MP wetu, ndugu yetu mmoja Peter Salasya. Tunaona ya kwamba hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ambayo walikuwa wanatuambia ya kwamba watadili na state captures. Na hao ndio watu ambao wakubwa sana kama state capture in this Republic of Kenya. Hao ndio inafaa kwa sababu hawataki kuona kiongozi wa Azimio yeyote awe anafanya maendeleo, anafanya mambo zake akiendelea. Saa hii tunaona ndugu yetu Peter Salasya wanamwangamiza kule Mumias East. Na huyu ni kijana ambao ni shupavu, kijana ambaye alitoka from nowhere, the real hustler, alitoka from nowhere na akakuja akashinda watu kule Mumias East. Saa hii ni MP, kijana ambayo anasimama na vijana, anafanya Mumias saa hii, anapigana na Mumias saa hii ianze kufanya kazi. Yenye Ruto alitudanganya moshi itaanza kuwaka the following day. Hatuoni, lakini huyu ni kijana ambaye anatetea watu wa Mumias. Sasa wanasema kwamba ati Peter Salasya hajalipa deni ambayo alikopa mkopo. Peter Salasya ni kijana ambaye astahili aharibiwe jina na shilingi 500,000. Huyu ni kiongozi kwa hii nchi, ni kiongozi ambaye akona umaarufu wake kwa hii nchi, kijana mdogo ambao sisi tukiangalia tunaona future mbele. So Peter Salasya, mimi nakwambia kwamba wachana na hii makelele ambao unasikia hapa nyuma ati ya kwamba oh, DCI tuta na nini utapelekwa kotini mambo ya corruption cases. Wachana na hizo. Hiyo ni vitu ambazo zinataka zikufanye urudi nyuma, usifanyie watu wa Mumias East kazi. Na sisi tunajua kwamba pahali ambapo Mumias East imefika ni kwa sababu ya nguvu zako na mbio zako. Wewe ndio kijana ambao unajua mateso ambao watu wa Mumias East wanapitia pale chini. So usiangalie hiyo, wacha hizo porojo zote ziishe. We endelea kufanyia watu wa Mumias East kazi. Na watu wa Mumias East wanasema ya kwamba, mimi nimekuwa huko juzi, wanasema ya kwamba wewe hata usiende kupiga siasa. Wewe 2027 peleka karatasi zako kwa IEBC direct elected. So kijana Peter Salasya, mimi nakwambia hivi kama ndugu yako ambao tumefanya na wewe kazi, tumetembea na wewe, wewe ni mtu ambao najua nguvu zako, najua weledi wako, najua usomi wako. Wachana na kusikiza hitu tu cases tudogo tudogo wale watu wenye wakina Malala wanaleta kule Western ati wana distract your focus to do the work of to deliver the service of Mumias East. Wachana na hizo vitu. Wewe fanya kazi yako ambayo yenye watu wa Mumias East walikuelect, na naona ya kwamba unafanya kazi mzuri. So mimi ningekupongeza sana kwa sababu wewe ni mtu ambao una bind na law na constitution, unaelewa sheria. Appear before the court, lakini simama imara. Sisi kama vijana wako tuko nyuma yako. Mimi kama Kevin nitasimama na wewe na nitazidi kutetea kwa sababu najua wewe ni kijana maarufu kule Western. Wewe ndio viongozi ambao tunaangalia, mtu ambaye hatishiki. Sio kama wakina Malala, Ruto akikohoa tu kila mtu ameendea. Saa hii tulipoteza focus wakati tulikuwa tunafuata mtu mwingine anajiita sijui Prime Cabinet, Musalia Mudavadi. Saa hii amejipeleka huko na tumbo yake. Amesahau hata watu wa Western. Hakuna kitu yenye Musalia Mudavadi anafanya Western na Wetangula apart from kwenda kutembea tu, kwenda Dubai, kwenda London na kufanya vitu ambavyo zieleweki. Lakini hakuna kitu ambacho Musalia Mudavadi Wetangula ameleta Western. Lakini mimi nashukuru na viongozi ambao wanakuja vijana kama Peter Salasya, wanafanya kazi ambayo inaonekana. Hongera ndugu yangu, we zidi kufanyia watu wa Mumias East kazi, na utetee vijana kama sisi. Unaona, utetee vijana kama sisi, sisi tuko nyuma yako. 2027 tukutanie pale mbele. Tunataka full stop yako ushikie break kuwa president.
In near future. Hapo ndio tunataka ushikie break. So Peter Salasya, fanya kazi yako, wachana na hizi vitu ambazo zinakuja mbele zako. Hii ni vitu ambayo sisi inafaa tuachie hapa, cases kidogo kidogo. We shall deal with them. Sisi watu wa UDA hawezi tushinda. Tuliwashinda na bado hata saa hii mpaka hata serikali yenyewe bado imewashinda. So hii ni petty issues ambazo sisi tutadili nazo hapa chini. Thank you.